Na alipokuwa anapeana ule mfano, Yesu alipokuwa anaondoka, ama ule mwenye shamba alipokuwa anaondoka, akakuta watu pale nje, akauliza, mnafanya nini? Mnafanya nini hapa? Akamwambia, sasa sisi hatuna la kufanya, hatuna kazi, hatuna kazi ya kufanya. Akawaambia kwamba ingieni nanyi muweze kufanya nini? Kupewa kazi. Ilikuwa ni masaa ya jioni jioni, lakini walikuwa wameshinda pale bila kufanya chochote. Walipoingia wakapewa kazi na yule aliyekuwa msimamizi wa ile shamba. Na masaa ya jioni ikafika, ama masaa ya kuondoka, mwenye shamba akasema kwamba watangulie na wale wa mwisho, halafu wale wa kwanza na wao wafanye nini? Wawe wa mwisho. Wakapewa kila mtu talanta moja moja. Yesu, wale ambao waliokuja asubuhi hawakufurahia, maana wao wamefanya nini? Wameshinda siku yote katika kufanya kazi. Lakini wale wamekuja masaa ya mwisho wakawa kwamba wanaonekana kana kwamba hakuna chochote ambacho wamefanya. Sasa ufalme wa mbinguni unalinganishwa na mambo kama haya. Ufalme wa mbinguni unalinganishwa na mambo kama haya. Huu ni wakati wetu wa kujua kwamba wakati wa kufanya kazi ya Mungu umewadia. Wakati wa kujitolea katika kazi ya Mungu umefika. Ni sisi tuweze kujua kwamba tumeumbwa na Mungu ametupa afya nzuri, ametupa uhai kwa ajili ya kutekeleza kazi ya Mungu. Huo ndio mwito ambao tumeitiwa. Mwito ambao tumeitiwa ni kuweza kueneza Injili na kuleta watu katika sisi, ili watu waweze kufanya kazi kwa pamoja, ili tuweze kuadalika zote kwa ufalme wa mbinguni. Ndio sababu wiki hii kanisa letu ama kanisa la Kiadventista kote ulimwenguni likaona ni vyema tuweze kuwa na uwakili tunapoenda kufunga mwaka, ili kanisa liweze kuandaliwa na kujua kwamba tuko na majukumu ya kuweza kutekeleza. Uwakili ni mpana sana, maana ndio department ambayo imeshika department zote katika kanisa letu, kwa sababu ndio department ambayo inakuza watu kiroho na kuelewa na kufahamu tangu uumbaji, tangu kusimamia mali, tangu kutoa mwili wako, kukula kwako, kufaa kwako. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni pana katika hali ya kibinadamu, ni pana zaidi. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwema na anatupenda zaidi, ametupa Biblia, neno lake, ili tuweze kuingia moja kwa moja, tuweze kuangalia jinsi ambavyo Mungu anavyotaka kwa wana wake na watoto wake, ili kusudi tuweze kubarikiwa pamoja. Maana wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, akamuumba mwanadamu, mwanadamu huyo akamuita nani? Akaitwa Adam. Adam, katika kitabu cha Mwanzo, tunaanza sasa kuingia Biblia, na nashukuru kwa sababu nimeona Biblia siku nyingi, na jinsi ambavyo tunaendelea kuhimiza washiriki wetu ni kwamba siku ya Sabato kutafuta Biblia yako, tafuta Biblia yako, kuja nayo kanisani ili tuweze kusoma moja kwa moja. Tusiegemee sana katika upande wa soft copies. Soft copies ambazo ni za simu ama nini. Wenda siku moja ukakuja ukanyang'anyiwa huko, ikaenda na hata fungua Biblia, itakuwa imepotea. Lakini sikuombei haya. Nunua Biblia yako, maana hata akichukua Biblia hii atakuwa na ushuhuda kwamba ameiba neno la nani na litamsaidia. Kwa hivyo utambariki kwalo. Mungu aende asome nini?
asome neno hilo na limuoneshe njia. Lakini simu ataanza kwenda na kuuza ama kufanyia mambo mengine. Kwa hivyo ni vizuri tafuta kopi yako ya Biblia, kuja nayo kwa unaisoma pale nyumbani, na najua kwamba Mungu wetu atazidi kutubariki. Katika kitabu cha Mwanzo 2, tuko pale sasa. Mwanzo ni 2 aya 15. Neno la Bwana linasema namna hii. Mwanzo 2:15. Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Ailime na kuitunza. Hilo ni jukumu ambalo Adam aliweza kupewa. Ailime na aitunze. Ailime na aitunze. Jukumu ambalo Adam alitwikwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wake na muumba wetu. Ailime na kuitunza. Kwa hivyo tunaona kwamba alipewa hilo jukumu. Kwa hivyo mpaka angelitunza kuhakikisha kwamba chochote ambacho kilichoko ndani ya Edeni kiko chini ya mwanadamu. Kiko chini ya mwanadamu. Kwa hivyo mipaka yote aliweza kuiangalia vizuri jinsi ambavyo Mungu ameweza kumwambia. Miti yote na wanyama waliokuweko ni jukumu lake kuwatunza na kuwalinda na kuilima. Ni majukumu. Kwa hivyo tunaona kwamba Biblia inaendelea kusema kwamba Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba katika bustani ya Edeni Adam pia akatwikwa sheria. Kuna sheria. Kuna sheria. Hilo ni agizo ambalo Mungu aliweza kumpa Adam ambaye ni mzazi wetu wa kwanza. Ni mzazi wetu wa kwanza. Akaambiwa kwamba matunda yote yaliyoko katika bustani ya Edeni waweza kula, lakini mti ulio katikati wa shamba usiguze, maana utakufa hakika. 18 inasema namna hii. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni raha si raha? Ni mambo mazuri Yesu Mungu wetu aliyoyafanya. Ndio sababu unaona hapa tuko na wanaume, tuko na akina mama ama akina dada. Huo ni ubaji na hiyo ndio uwakili. Na tumeona kwamba jukumu liko pale na sheria ziko pale. Kwa hivyo kwa wale ambao wamebarikiwa na wake, wale ambao wana watoto, wale ambao wako peke yao, kila mmoja wetu ni wakili. Hebu salimia aliye karibu nawe, mwambie wewe ni wakili. Salimia, hakikisha hata kama yuko nyuma yako au mbele yako, mwambie wewe ni wakili. Hili ni kanisa la upendo. Ni kanisa la nini? Ni kanisa la upendo mpaka tujuliane hali. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mungu akaona vyema kila mmoja ni wakili. Maana umepewa mwili wako uutunze. Uutunze. Ule vizuri, unywe vizuri, uwaze vizuri, na unawaza mambo ambayo yanayotawaliwa na Roho Mtakatifu. Wakili katika hali ya kimawazo. Katika bustani ya Edeni unawaza yanayotoka kwa Roho Mtakatifu. Huo ndio uwakili.
Kwa hivyo mambo utakayoyawaza ni mambo ambayo ni ya mbinguni. Hauwezi ukawaza kinyume, maana wewe ni wakili mwema. Wewe ni wakili mwema. You are good steward. Kwa hivyo mawazo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu haitakuwa kwako. Utayaepuka kabisa. Utaepuka kabisa, maana wewe ni wakili mwema. Kula utakula vizuri jinsi ambavyo Adamu alivyoambiwa. Utakula hiki na hiki na kile. Maana bustani ya Edeni imejaa hizo mboga za kondeni, mbegu, mboga na vitu zote ambazo Eden ilikuwa imebarikiwa nazo. Hizo zote hautaweza kukula vibaya, maana Mungu wetu amekupa yale ambayo unayostahili. Uwakili mwema ni katika hali pia ya ukulaji ama ya vitu ambazo tunazokula ambazo Mungu wetu ameweza kupeana kwa njia ambayo ni ya kuzitumia kama chakula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo makusudi ya Mungu wetu kuweka uwakili. Kwa maana alijua kwamba shetani atatokea na kudanganya wengi. Ndio sababu anasema kwamba shetani alipokuja akaambiwa kwamba mtakula, ati Bwana amesema namna gani? Ati mkila ule mti wa katikati mtakufa hakika. La, hamtakufa. Shetani akageuza. Mungu alikuwa ameelewa kwamba shetani atakuja baadaye na kuweza kudanganya watu. Lakini Mungu akawa kwamba ameandaa neno lake kwa ajili ya kukumbusha watu njia yake. Haleluya. Kwa hivyo katika hali ya maisha ambayo tunayoishi, Mungu ako na kusudi na kila mmoja wetu. Mungu anafikiri kwa kila wazo la kila mmoja wetu, na anaelewa vile ambavyo unavyotafakari na kile ambacho unachohitaji, maana ndiye muumba wetu na ndiye mwokozi wetu. Ndiye mwokozi wetu. Katika hali ya kimavazi pia nayo tunapaswa kuiangalia, maana jinsi ambavyo Mungu wetu angependa tuweze kuvaa kwa ajili ya kuwa viumbe vyake. Tunahitaji pia kuvaa kama watoto wa Mungu. Jinsi ambavyo tunavyovaa vizuri Sabato, ndivyo tutakavyovaa kutoka leo mpaka siku ya Sabato hiyo nyingine. Jina la Mungu litukuzwe. Tukifanya hayo, Mungu wetu ana ahadi kubwa sana na kila mmoja wetu, na matumainio makubwa sana kwa kila mmoja wetu. Lakini alijua kwamba shetani pia atakuja awaambie kwamba leo ni Sabato, vaeni vizuri, lakini siku ya kesho mnaweza vaa vyenye unataka. Na ndio sababu unasikia kwamba siku hizi watu wanasema kwamba kuvaa ni choice yangu. Kuvaa ni nini? Kuvaa ni choice? Ni choice yangu. Ni choice yako, lakini vaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Jinsi ambavyo unaweza mtukuza Mungu katika hali ya kimavazi. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anataka tuweze kubase uwakili wetu na kuweza kuwa na karakta za uungu ndani yetu, na watu wanaotutazama na kutuona wanajua kwamba huyo mtu hata kama hujaongea lolote, anaona kwamba ule ni mtu ambaye ameokoka. Unajua kuokoka sio lazima uwe umeongea chochote. Kuangaliwa tu hivi mtu anajua ule ni mtu wa Mungu. Huyo ni mtu wa Mungu. Kuvaa peke yake. Kuvaa peke yake. Kuna mtu mmoja aliyeitwa Kornelio katika kitabu cha Matendo, ni Matendo ama ni Yohana. Mtu huyu hakuwa Myahudi, lakini alikuwa ni mtu aliyekuwa na moyo safi. Alikuwa ni mtu ambaye aliyejitolea Alikuwa ni mtu ambaye ni mkubwa na alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri. Kornelio aliweza kujitolea zaidi, na Mungu akasema kwamba kwa sababu alikuwa anapeana sadaka zake zote, alikuwa anapeana zaidi, na alikuwa hata hangetaka mtu alale njaa, alikuwa anapeana vitu zake. Kornelio, Mungu akamtuma Paulo aende mueleze kwamba sadaka zake zimefanya nini. Akatuma malaika kwamba sadaka zake zimekubalika. Tunaona pia Mungu wetu hata kwa watu ambao si Wayahudi ama watu ambao hawajaangaziwa ukweli, Roho wa Mungu anakuanga juu yao ama anakuwa pamoja na wao. Kilichobaki peke yake ni kwamba ni kuelewa kwamba Kristo ndiye kweli, njia na haki. Hiyo ndio kitu ambacho hawajaelewa, lakini matendo yako yote yamekubalika, yamekubalika. Imebaki tu kitu kamoja ambacho ukiyapata kweli itakuwa imedhihirika kwamba Mungu wetu anatupenda. Kwa hivyo tunaona kwamba hata katika hali ya kutoa ni pande ya uwakili, ni upande wa uwakili. Kutoa ni upande wa uwakili. Kwa hivyo tunaendelea kuona kwamba Mungu wetu kusudi lake, kusudi la Mungu wetu ni kumuelewa zaidi, maana Mungu ndiye aliyejitoa wa kwanza. Alijitoa yeye wa kwanza ili awe fidia kwetu. Akajitolea, akaangikwa msalabani, akateswa, akaumia, akaumia ili mimi na wewe tupate wokovu. Yesu Kristo ndiye wakili wa mawakili. Yesu Kristo alijitolea akafa pale msalabani. Wacha tusikie katika kitabu ambacho tulichokuwa tunasoma katika Methali 3, Methali 3:8-9, Biblia inasema namna gani? Methali 3:9, Biblia inasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya, yatafurika divai mpya. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema. Unajua, wakati mwingine tunasoma hili fungu tunaona kana kwamba hili fungu linamaanisha mali. Kwa hivyo ni wakati labda nitaajiriwa, ni wakati labda nitakuwa tajiri, ama ni wakati upi? Mali, kwa mali yako yote, kwa mali yako yote. Mali ni chochote ulicho nacho, chochote ambacho ulicho nacho ndicho utakachomheshimu Bwana nacho. Hata kama huenda labda hauna senti hata moja, jinsi ambavyo ulivyo navyo, jinsi ambavyo unavyo tafakari, maana mali hata mwili wako ni mali yako. Jinsi ambavyo unavyo tafakari, Mheshimu Bwana. Vile ambavyo unavyopanga, mheshimu Bwana. Kama utabarikiwa pia na mali ya fedha, Bwana anasema kwamba niheshimu, niheshimu. Lakini ni vigumu sana kama labda hautaweza kuheshimu kile ambacho Mungu amekupa, mwili wako. Kama labda hutauheshimu, huenda hata yale ambayo amekupa ya hapa, ama mali, pesa na shamba na vingine, huenda labda pia ukakosa kumheshimu kwazo, kwa sababu haukuweza ile ndogo zaidi, haukuweza ile ndogo zaidi. Kwa hivyo ni jukumu letu kujua kwamba kusudi la Mungu wetu ni kumheshimu kwa kila kitu ambacho tulicho nacho, kuanzia mawazo yetu, kutafakari kwetu, matendo yetu. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anataka tuweze kuyaangazia zaidi, ili jina lake litukuzwe. Na ndio anapeana ahadi kubwa hapa, anasema kwamba ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Yaani zitajazwa kwa wingi. Zitajazwa kwa wingi. Kama utamtafakari Mungu, umtafakari kwa kweli na haki, utapewa mafikira zaidi, yaani hekima zaidi kwa yale ambayo unajaribu kutafakari. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani ukimtumainia Kristo na kumpa moyo wako wote, yale ambayo wewe unayotafakari wewe, utapewa hekima maradufu, utaongezewa zaidi. Kama labda ni somo, ni wanafunzi pale shuleni, ukimtumainia Kristo kwa kila hali na kwa kila jambo, umtumainie, utajazwa na hekima zaidi. Na milima ambayo labda unaona kama ni makubwa sana kule shuleni, masomo yamekuwa magumu, hesabu haziingii, Yesu atakupa hekima, maana umemtumainia. Kwa nini? Na kujitolea kwako. Yesu atakusaidia kwa sababu umemtegemea, kwa sababu umemtegemea. Huenda labda hauna kazi, umejaribu, umefanya nini, lakini ukimtumainia Kristo katika mawazo yako, katika kutafakari kwako, katika mipango ulio nayo, Yesu atanyoroza njia. Maana wewe umekuwa mwaminifu kwa kile kidogo ulicho na. Wale walioketi pale nje walikaa pale wakamngoja mpaka Bwana aweze kuja. Kawaambia, sasa sisi hatuna lolote, ingieni hata kama masaa imefanya nini. Walilipwa kama siku mzima, walilipwa kama wale walifanya nini, walioingia asubuhi. Tukimtumainia Yesu, haijalishi umekaa muda mgani bila kazi, atafungua njia, atakupa matumaini, atakupa chochote ambacho unachohitaji, na utasahau miaka ambayo labda umeteseka na kuona kwamba Yesu amekuinua siku za mwisho, na utafurahia maana umemfuata Yesu na kumtumainia na kumweka maisha yako yote kwake, maana yeye ndiye kila jambo. Kuna stanza moja ambayo imenisaidia, imenifurahisha sana hapa katika wimbo ambao tuliokuwa tunaimba. Ati anasema hivi katika stanza ya pili: wataka Roho Mtakatifu kwako, silete saka kwa hazina, ukae karibu na Bwana wako, ndipo utabarikiwa, ndipo utabarikiwa. Chorus inasema, silete saka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo, Nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Zaidi ya nafasi ya kupewa. Yaani Mungu anasema sileteni. Sileteni zaka kwa hazina, kanijaribu nazo. Yaani Mungu anasema tu, anapembeleza. Imagine Mungu wetu anatupembeleza sisi watoto wake. Anatupembeleza. Anatupembeleza. Haleluya. Salimia aliye karibu na wewe. Hata kama mwambie hatukai sana. Mwambie hatukai sana. Unajua nimeona wengine wameanza kusinzia, lakini nikajua kamekuwa kazuri zaidi. Zamani nilisikia kwamba ukisikia kamekuwa kakali hivyo huenda kukanyesha. Nilisikia wale wazee akina Oreri wakisema namna hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna matumaini kwamba kunaweza nyesha wakati wowote. Ndivyo nilivyosikia wazee wakisema. Tunaendelea katika fundisho letu. Ushukuru Bwana kwa moyo wote unapoleta zaka ghalani. Yaani umshukuru Bwana kwa moyo wako wote unapoleta zaka ghalani. Umshukuru Bwana. Yaani hata kabla ya kufika hapa umshukuru Bwana pale kwako nyumbani. Mwambie ni asante. Mshukuru zaidi kwa sababu amekupa mibaraka. Amekubariki kwa afya nzuri. Amekubariki kwa kazi ambayo umefanya. Amekubariki hata kwa kuweza kujitolea na kuona ni vyema uweze kumrudishia. Mungu hata haangalii chochote kile ambacho unachomletea. Anaangalia moyo. Moyo wako, kujitolea kwako, kujitolea kwako, kujinyima kwako. Hayo ndio anaoangalia ndani yetu. Hayo ndio anaangalia uaminifu wako. Hayo ndio mambo anaoangalia, uaminifu wako. Na sermon yetu ilikuwa inasema kwamba faithfulness begins with me. Uaminifu unaanza na mimi. Uaminifu unaanza na mimi. Hiyo ndio thimu yetu. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu akitubariki na kile ambacho ametubariki nacho, tushukuru kwanza, kisha tuweze kuleta ghalani. Tuweze kuleta ghalani. Na tunaona kwamba tukiweza kujitolea, tukiweza kumwamini Yesu, tukijua kwamba tumheshimu kwa kile ambacho ametubariki nacho, basi kutakuwa na mibaraka. Hiyo ndio ahadi ambayo ameweza kutuahidi. Hiyo ndio ahadi ambayo ameweza kutuahidi. Na ahadi ya Mungu wetu si kama ya mwanadamu. Na mwanadamu inasafiri. Mtu anaweza kuahidi, nitakufanyia, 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 nitakufanyia. Si akina dada mnajua hiyo. Nitafanya nini? Nitakufanyia mambo makubwa sana. Nitakununulia gari. Nitakununulia ndege. Si hata ndege mliahidiwa ama hakuna ya hakuahidiwa ndege? Mliahidiwa hiyo? Kadege kaliahidiwa no. Mungu wetu si kama mwanadamu. Mungu wetu akisema amekubariki, ni la sharti aweze kutimiza. Maana Mungu ahadi zake ni za milele. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza Kwanza ni 4:10, Biblia inasema hivi: kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumie kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kila mmoja wetu jinsi ambavyo tumepokea karama tuhudumiane, maana tumepokea karama, tumepokea, tuhudumiane. Kama Mungu amekubariki na kipawa cha maombi, wacha kipawa kile kiweze kuhudumia, kiweze kufanya kazi. Usifanye kilale, usilale ile talent Mungu ambaye ametupea. Wacha Roho wa Mungu aweze kufanya kazi, kwa sababu jinsi ambavyo Mungu ameweza kutupa kila mmoja wetu. Kuna waimbaji, tuhudumiane. Kuna wahubiri, neno la Mungu liweze kuendelea. Kuna walimu, wafundishe watu Biblia, wafundishe watu Biblia. Haya mambo yote ambayo tumeweza kupewa kwa ajili ya kanisa ni kwa ajili ya kanisa, na kanisa liweze kukua, maana liko na vipawa tofauti tofauti, liko na tofauti tofauti vipawa ambazo Mungu ameweza kutupea kwa ajili ya kuhudumiana sisi kwa sisi. Wale ambao wamebarikiwa na unabii, wafundishe neno la unabii ili watu waweze kuelewa na kufahamu siku tulizo nazo ni zipi, tuweze kujua jinsi ambavyo dunia inapanga kwa ajili ya siku za mwisho. Hayo ni mambo ambayo tumeweza kupewa katika kanisa letu, kufahamu nyakati ambazo tulizo nazo na mahali ambapo tunapoelekea. Huo ndio uwakili katika kanisa letu, katika njia za vipawa. Na hayo ni mambo ambayo Mungu ameweza kupeana bure tu kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya kazi yake. Na haya mambo yote yameweza kuwekwa kwa kila mmoja wetu na yameweza kuwekwa bila registration yoyote. Hakuna registration utakayofanya ili uweze kuhitimu ama kuweza kuelewa haya maneno. Ni kujitolea tu na kumkubali Roho wa Mungu aweze kufanya kazi ndani yako, kisha uweze kutumika, kisha uweze kutumika. Kila mmoja wetu Mungu ako na kusudi naye. Kila mmoja wetu Mungu amekupea kipawa chako ambacho ni cha kueneza kazi yake kote ulimwenguni, na mahali ambapo unapoishi, mahali ambapo unapofanyia kazi, umewekwa ukiwa wakili kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mahali ambapo unapoishi, je, wewe ni wakili? Je, wewe ni wakili mahali ambapo unapoishi? Je, mahali kazi ambayo unaofanyia wewe ni wakili? Je, unamwakilisha Mungu mahali pale? Hayo ndiyo mafundisho ambayo tunataka tuweze kuelewa siku ya leo. Tunasimamia Mungu wetu kwa kweli na haki katika mahali ambapo tunapoishi. Ni mambo ambapo tunapaswa kuweza kuelewa na kuweza kujua. Na usione kama kwamba umechelewa, wakati ndio huu wa kujua kwamba kuna mahali labda nilikuwa nimelala, lakini sasa nimeangaziwa. Kuna aya inasema kwamba amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Na Kristo atafanya nini?
Atakuangaza. Kwa hivyo hatujachelewa. Huu ndio wakati wa kuamka, na kila mmoja wetu kipawa chake, kila mtu kipawa chake. Hicho ambacho unaona si petangi, hiyo ndio yako. Si haingiangi, hiyo ndio yako. Maana hakuna lingine unaona kama linaingia. Hakuna ingine unaona kana au huenda labda ina kumashi sana. Unaona hiyo, unaona kama sio, ndio hiyo. Usiwe na doubt, maana doubt zinakuja na ule mwovu shetani. Zinakuja kwa yeye, zinapitia njia zake. Yeye ndiye wa nyuma anayekuja na njia za kando kukupa doubt. Jina la Mungu litukuzwe. Kwa hivyo tunaona kwamba kusudi letu na kusudi la Mungu kukuweka hai na kukuumba ni kwa ajili ya kutekeleza kazi zake. Ni kwa ajili ya kujitolea katika hali na mali ulizo nazo. Ulizo nazo. Mariamu Magdalene alikuwa ni mama aliyejulikana katika Uyahudi, katika kazi ambazo hazikuwa za halali. Yule mama aliposikia sauti na akajua kwamba kuna Mwokozi, hakusikia aibu. Hata kama itikadi za Kiyahudi zilikuwa kali namna gani, aliweza kujitia moyo na kumfikia Yesu, na kumsikia Yesu, kumfikia, na akaweza kujitolea na mali zote, maana alikuwa ni tajiri, aliweza kupeleka na zikafanya kazi ya gospel. Huyo mama. Zakayo alikuwa ni mtu pia mtoza ushuru, na alipomsikia Yesu na kumkubali, mali alizobaki nazo baada ya kurudishia wengine, aliweza kumfuata Yesu na kujitoa na zile mali kutekeleza kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hao ni watu ambao Biblia inawaangaza kama watu ambao hawakuwa watu, kazi walizofanya hazikuwa za halali, lakini walipompokea Yesu wakajua kwamba huyu ndiye Mwokozi, walimfuata na mali zao. Walimfuata na mali zao. Huu adhuhuri ya leo, Mungu wetu anakuhitaji jinsi ulivyo, uweze kunyenyekea kwake, akutumie kile ulicho nacho, ujuzi ulio nao. Kama wewe ni carpenter, kama wewe ni seremala, kama wewe uko na profession yoyote, Mungu anataka kukutumia kwa ajili ya kazi yake. Anataka kukutumia kwa ajili ya kazi yake. Na tukifanya hayo, ni ukweli na hakika kwamba kazi ya Mungu itaendelea na Yesu atarudi. Yesu atarudi. Tunaendelea kuangazia tuone jinsi ambavyo Mungu wetu anataka na watoto wake. Na tumeona kwamba katika kitabu
Unaona TV yako
Zaburi 24 aya ya kwanza inasema kwamba mali ama chochote, tusomee ukifika pale. Zaburi 24 aya ya kwanza, msomaji aliye karibu.
Na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Naona TV.
Asante.
Jenta pinyakoni.
Ati inasema namna gani? Dunia na vyote vilivyomo ni mali yake Bwana. Dunia. Tukasema kwamba Adam aliweza kupewa bustani ya Edeni, ni mali ya Bwana. Vitu ni vya Bwana, sisi ni wa Bwana. Kwa hivyo jukumu letu ni kuitunza, ni kutunza familia uliyobarikiwa nayo, itunze vizuri, itunze vizuri, maana ni mali ya Bwana, amekutwika uweze kuwatunza. Walee vizuri, waangalie vizuri. Shamba uliopewa itunze, nyumba uliopewa itunze, gari uliobarikiwa nayo itunze, pikipiki ambayo umebarikiwa nayo itunze. Chochote ulicho nacho ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana. Vitunze ili ukaikubalike kuwa wakili mwema. Vitunze. Mshahara ambao mnapewa kila mwisho wa mwezi utunze vizuri, utunze vizuri. Weka saka na sadaka kando. Hayo ndiyo maagizo Bwana anavyosema. Tunza vizuri. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa familia uliopewa. Shukuru Mungu kwa kazi ambayo umepewa. Hayo ndiyo mambo ambayo Bwana anataka kutueleza adhuhuri ya leo. Na kwa juma ambalo limepita, hayo ndiyo mambo yote ambayo Mungu wetu alituangazia ili tukaweze kuelewa na kufahamu kwamba Mungu ndiye muumbaji na yeye ndiye mwelekezi na yeye ndiye anayetupa matumaini za siku za mwisho. Na tukiweza kuyafanya hayo, ni hakika kwamba Mungu wetu atakuwa pamoja nasi. Katika kitabu cha Ayubu 41, Biblia inasema namna gani? Ayubu 41 aya 11. 41 Ayubu 11. Msenduku umefika pale? 41:11 Ayubu. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Bwana hivyo ndivyo anavyosema. Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu, ni cha Bwana. Bwana anasema kwamba chochote kilicho chini ya mbingu ni chake. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu wetu mali yote ni yake, dunia yake yote ni yake, sisi ni watoto wake. Haleluya, Bwana asifiwe. Vitu vyote ni vyake. Sisi tulicho nacho ama kile ambacho tumetwikwa ni jukumu tu ya kuvitunza. Jinsi ambavyo Adamu alivyoambiwa pale, vitunze, ilime na uitunze, hivyo ndivyo tu Bwana Mungu anataka wewe nawe uweze kuelewa kwamba itunze, jitolee kwa sababu ya kazi ya Bwana.
Yeye ndiye wa kwanza na yeye ndiye wa mwisho. Kitabu cha Revelation 22 verse 13. Yeye ndiye wa kwanza na yeye ndiye wa mwisho, hakuna mwingine. 22 verse 13. Hakuna mwingine. Yeye ndiye wa kwanza, yeye ndiye wa mwisho. Unajua wakati mwingine watu wanabarikiwa na mali, badala wamtolee Mungu aliye wa mbingu na nchi, aliyeviumba mbingu na nchi, wanapelekea wanadamu. Juzi niliona kwamba burubudi kubwa sana, kubwa sana, watu wanaambiwa kwamba waende wakapewe Holy Communion. Holy Communion. Na watu wanapeleka saka na sadaka. Saka na sadaka. Inafurika. Inafurika saka na sadaka kupelekea mwanadamu ambaye atakayezitumia kununua magari makubwa makubwa, kununua mashamba. Unaona? Saka, watu wanatoa saka, unapelekea mwanadamu. Wengine nao kwa sababu ya kutokuwa na matumaini na imani ikawa ni haba, wanatafuta saka, wanapelekea watu ambao ni manabii wa siku za mwisho, wanapelekewa ati niko na hii shida, niko na hii shida, mtoto hawasomi. Changamoto za kiroho. Unapelekea mwanadamu vitu, ananunua gari, wana siku hizi wanaendanga na ma V8, maprado, magari makubwa makubwa, wanatumia saka ambayo wewe ungempelekea Bwana Mungu wako muumbaji aliyeviumba mbingu na nchi, lakini unapelekea mwanadamu, anafurahia maisha ya hapa duniani, unampelekea. Mungu anasema lete saka ghalani. Somee kitabu cha Malaki 3 aya ya 8. Kitabu cha Malaki 3 aya ya 8. Ni huzuni kubwa watu wa Mungu wakikosa matumaini, lakini Mungu anasema njooni, njooni, anawaita kwa upole. Niliona kwa televisheni siku ingine mhubiri mmoja kwa televisheni amesema kwamba mtu analeta shilingi 100, shilingi 100 unaweka kwa bahasha, shilingi 100. Manabii wa uongo siku hizi wanaongea chochote kwa washiriki wao, maana walitajirika kitambo. Hata usipokuja, hata usipoleta hiyo ngiri yako moja ama elfu shilingi 500 yako, haina chochote unaweza saidia yeye. Alitajirika kitambo, yeye alitajirika kitambo. Shida sio yule mtu, shida ni neno la Bwana halijamfikia. Ni kusudi langu na wewe kumkomboa kwa hatari inayomwangamiza. Alienda kutafuta Yesu, lakini akakuta ni mbwa mwitu pale. Ni kusudi langu na lako kuhakikisha kwamba watu hawaangamizwi kule nje, wanaangamia kiroho, wanaangamizwa na mali zao. Umeleta kidogo. Yesu anasema lete saka na sadaka, haijalishi ni ngapi, haijalishi umepata ngapi, bora tu umepata mapato, toa 10% mletee Mungu. Hayo ndiyo mambo ambayo Yesu anataka tuweze kuelewa. Wacha kupelekea watu ambao ni hawana matumaini. Tuko kwa Malaki 3 aya ya 8, Biblia inasema namna gani? Wasomi wa Biblia
Inasema, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo,
inasema, bali mimi nimejaa nguvu na uwezo.
nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake.
Malaki 3:8.
Naam.
Nasoma.
Soma.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Ehe.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Ehe.
Lakini ninyi wasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ehe. Ehe.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Tuendelee.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Asante. Komea pale msomaji, asante. Biblia iko wazi kwamba je, mwanadamu atamwibia Mungu? Ni swali inaulizwa pale. Mwanadamu atamwibia Mungu? Unajua Mungu wetu ni wa huruma nyingi. Ni wa huruma nyingi. Kama Mungu angekuwa na mawazo ya mwanadamu tungeangamia kitambo. Lakini huwa wakati mwingine na tafakari kuhusu upendo wa Yesu ni wa jinsi gani? Upendo wa Yesu ni wa jinsi gani? Ati unaweza kosa kutoa zaka leo, hata siku hiyo nyingine, hata mwaka mzima, lakini hakuhesabii madeni. Kama ungehesabiwa deni kwa zaka na sadaka, sijui ungetoa nini. Lakini Mungu haangalii hayo. Anaangalia kwamba siku ya leo umejitolea, umeweza kuomba msamaha na kuwajibika katika mwito wake. Hayo ndio mambo na ombi ambalo Mungu wetu huwa anaangalia katika mioyo yetu, na anaona umeamua kwamba sasa utatekeleza kulingana na jinsi ambavyo Roho wa Mungu atakavyokuelekeza. Hayo yote sio madeni, hakuhesabii deni lolote. Ndio sababu anasema mtamuimbia mpaka lini? Mwanadamu anaweza kumuimbia Mungu? Maana zaka ni yake, sadaka ni zake. Mwanadamu anaweza kumuimbia Mungu? Mungu hahesabu kama ni madeni. Anasema tu leo umejua wewe umemuimbia hizo siku zote amesali, hiyo hana haja nayo. Anataka sasa umeumbika moyo mpya, ule moyo wa mawe umeweza kuondoka kwako, umekuwa na moyo mwonyororo, ule moyo mwepesi wa nyama ambao umeumbika kwako kupitia Roho wa Mungu, na umekuwa kiumbe kingine kipya. Mungu anakuhesabia haki, anakuhesabia haki. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kujua kwamba Mungu wetu anatupenda sana na angependa sana yale ambayo ametuangazia tuweze kuyatafakari zaidi, kwa sababu ya ujio wake wa mara ya pili. Maana mambo yote ambayo yaliyoko katika Biblia na kumuelewa kwamba Yesu ndiye njia, kulingana na lesson yetu tuliyokuwa nayo. Yesu ndiye njia. Tukimheshimu yeye atakuwa msaada wa karibu sana na atatuokoa siku za mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Hizo ndizo ahadi ambazo Mungu wetu anazotuahidi. Atatuokoa siku za mwisho. Atatuokoa siku za mwisho. Tukimtumainia katika maisha yetu yote, tuweze kuishi ndani yake, tukiyatekeleza mambo yake, Mungu wetu atakuwa pamoja nasi. Neno la Mungu linasema kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:1 na 2, na hilo ndilo litakuwa fungu letu la mwisho ili tuweze kufungia pale. Tutarudi saa 8 kwa ajili ya Bible study, tuweze kuelewa zaidi kuhusu uwakili katika njia ya kusoma kwa upana. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema namna gani? Wakorintho,
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
asanti, komea pale.
2.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mawakili wa siri za Mungu. Tukasema kwamba sisi tu mawakili, tu mawakili. Biblia inasema hapo tena, inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Unajua uaminifu ni tunda la Roho. Ni tunda la Roho. Na ili tuweze kutumika na kuweza kuwa mawakili, la sharti tuweze kuwa waaminifu. Ili Mungu aweze kututumia, mpaka tuweze kuwa waaminifu. Mpaka tuweze kuwa waaminifu katika njia yoyote ile. Mpaka tuweze kuwa watu ambao ni waaminifu. Mungu azidi kutubariki sana. Mungu azidi kutuonyesha neema zake ili tuweze hatuwezi haya bila kuongozwa na Roho. Hatuwezi hayo kwa kusudi letu. Mradi tu tutakaponyenyekea miguuni pa Yesu, atakuwa msaada mkubwa sana katika hali ya kutubadilisha na kuitwa wana wake, watoto wake, watu wa miliki ya Mungu. Mungu wetu azidi kutubariki na azidi kutupa uwezo. Tutaweza kupata ombi. Tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunalishukuru jina lako. Ni asante kwa nafasi njema uliotukarimia, ukaweza kuwa pamoja nasi katika kipindi hicho. Utukuzwe milele na milele, na neema yako izidi kututosha. Asante kwa sababu ya kutuongoza. Asante kwa sababu ya kufika tamati. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, mafundisho yako yakaweze yakawa ya manufaa katika hali zetu za kiroho, yakaweze kutusaidia kuweza kukuelewa zaidi na kukufahamu zaidi, na jina lako litukuzwe. Tunaomba hayo tukiamini umesikia ombi letu, katika jina lako na la mwana Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Maranatha, wasafiri wa mbinguni. Baada ya kusikia sermon ya wakili, zaidi hapo tumegusia juu, kwa sababu wakili uko na mambo mawili, kuko na 10% moja, kuko na 10% ile ingine, na 10% ndio tunastahili kuwa tunasherehekea. Hivyo tutasimama na wimbo zetu namba 122 tumalize ibada yetu.
Namtolea Yesu moyo wangu ni yote kwa Yesu. Tuimbe. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake. Ninavutwa na upendo, kwa hivyo najitoa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako kushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nainamia pake. Nimeachana anasa kwako Yesu nipoke. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako kushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nifunze niwe wako. Nipe roho yako Bwana, anilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya ukombozi, nasifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Kabla tutoe ombi la mwisho, ili tumtie msimulizi, mtumishi wa Mungu nguvu ya kuendelea mchana bila kuangalia. Nani anaweza kutupatia kichwa cha somo letu la leo? Fungu la kufungua na fungu la kufungia. Kichwa cha somo? Aha, faithfulness, uaminifu. Naanzia na wewe. Aha. Somo tulipata andiko kutoka kwa kitabu kipi?
Mithali 3 fungu la 9 na la 10.
Aha. Andiko la mwisho, somo la mwisho, kifungu cha mwisho. 1 Corinthians 4 verse 1 and 2. Hallelujah. Najua hata yeye amefurahi.
Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, tumekwaruzwa hapa na mahali pale kwingine na ule mwovu shetani katika hali ya wakili Yesu, lakini neema yako na huruma yako imekuwa nyingi, umefichua siri yetu. Tupe nguvu na uwezo wa kurekebisha Yesu, ukitushika mkono. Tubariki wakati wa lunch, Baadaye katika kuja kwako mara ya pili, na ni katika jina Yesu tunakuamini. Tumefika mwisho wa somo letu la asubuhi. Kwa hivyo nafasi nyingine tunamwachia kiongozi wetu ambao ni kiongozi.